Hakuna jambo zuri katika maisha kama kumtanguliza Mungu mbele kwa kila unachokifanya. Mungu akienda mbele yako, milima inashushwa, mabonde yanajazwa, bahari inageuka nchi kavu, na palipopotoka pananyooshwa. Tangulize Mungu mbele yako kwa kuanza siku yako katika uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi ndani ya madhabahu ya moto na Apostle Nick na Pastor Rose Shaboka kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili asubuhi. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram at Pastor Rose Shaboka na Apostle Nick Shaboka, Facebook Pastor Nick Shaboka Jr na Pastor Rose Shaboka, YouTube Madhabahu ya Moto TV. Jiunge na maelfu wanaokwenda na Mungu katika kila jambo. Madhabahu ya Moto, kwa Mungu anayejibu kwa moto.
Sehemu ya pili inahitaji huduma yako ama utumishi wako. The second area, mahali pa pili panapohitaji huduma ama utumishi wako ili uone mafanikio is your family. Service to your family, huduma kwa familia yako. Service to your family, huduma kwa familia yako. Naposema familia yako namaanisha wewe, mke wako, au wewe na mme wako na mtoto. Haleluya. Hawa ndio wa kwanza wenye haki ya kula hela yako. Wewe, mke, mume, mtoto. Amen. Mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mke, mume, mtoto, mzazi. Hii ndio family. Amen. Alafu sasa tunahamia kwa watu wengine sasa. Ndio kuna ndugu, kuna wapendwa wanaweza kusaidika. Wale wahitaji kweli kweli, sio wale ambao unaelewa. Mke, mume, mtoto. Huwezi ukavaa suti kali, mke wako anavaa malonya. Wewe unanyoa mpaka umechonga hivi, umechongwa na ile na black. Black inawaka hivi. Mke wako kafunga kilemba sababu hajasuka, ana miezi 6. Hiyo ni dhambi. Kwa namna hiyo unaita kupigwa na Mungu. Maandiko yanasema kuna kitabu Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8. Nilifundisha kwenye ile Jumanne kutunza familia yako. Ndio maana usikose madarasa ya Jumanne, very important. Anasema, but if any provideth not for his own and especially his own household, he hath denied the faith. Kutoitunza familia yako, kutopatia mahitaji. Mtu yeyote asiyewatunza walio wake, hasa wa nyumbani mwake, ameikana imani. So kuitunza familia yako ni kuitetea imani. Naongea na mtu mahali. If you take care of your family, you take care of your children, na mtoto wako kama ulikoseaga huko nyumba ukazaa kabla ya kuingia kwenye ndoa, wale watoto ni wako. Kosa lilikuwa la kwako na huyo mtu mliyefanya ushetani wenyewe, lakini mtoto hana kosa. Mtoto anatunzwa. Nasema kwenye madhabahu, mtoto anatunzwa. Usitupe mtoto wako sababu eti sijui take care of your child. Maana kama hatunzwi ni dhambi. Na hii inakufungia milango. Una watoto wako kwenye ndoa ni sawa, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wale wakule hata nguo hawana, hujali. Unatuma 70,000 tu, 70 kwa mwezi, 70 mtoto ale, aishi, avae, augue, atibiwe, anyoe, apake mafuta, 70 kwa mwezi, for where? Sio sawa. Hata ukiangalia kwa hasira sibadilishi. Take care of your child. Kuna wengine mmepeleka watoto kijijini kwa mama huko. Huko mjini huko. Unakula baga. Mtoto anakula daga, migebuka Kigoma kule. Anapigwa migebuka mchana na jioni. Anajua ugali tu, ubwabwa anakula Christmas, Pasaka. Labda na kwenye Idi jirani wakileta. Wewe huku una enjoy tu mjini hapa, umeweka mikope hivi na mikucha mirefu. Mwanao kule hata nguo hana ya kubadilisha. Hapa unatupigia pigo mpya kila Jumapili.
Viatu mchuchumio virefu, unanukia. Mwanao akija wanaweza kusema sio wa kwako. Kanisa alisema amina. Take care of your house. Bwana asifiwe. Tunza watu wa nyumbani mwako. Tunza watu wa. Unapoacha kutunza nyumbani mwako, Biblia inasema wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani mtu ambaye hana imani na Mungu na anafanya maovu, wewe umemzidi kwa kutotunza nyumba yako. Kuna wababa unamkuta asubuhi yuko kule kule break point, kaagiza samaki mzima, sato mzima na chapati 4 na juice mix ina juice gudulia hivi na maji ya Kilimanjaro makubwa na glasi ziko pale. Anapiga supu ya samaki asubuhi. Kwake kaacha 2000. Hii ni laana. Ni laana. We, hivi kinashukaje? Yaani unawezaje kula ukameza watoto wako hawana chakula? Wewe unapita baada ya ofisi unaenda kula kitimoto mahali, unaagiza kitimoto na ndizi sita. Sita, mlunda, sita, ndizi sita. Sio moja imepasuliwa, sita nzima nzima. Baba anakata kitimoto kilo. Nyumbani wanakula dagaa, mchicha, maharage. Anawaambia maharage yana afya. Wewe mbona unakula kitimoto? Maharage yana afya. No, that is, hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe. Eneo la tatu ambalo linahitaji huduma yako. Eneo la tatu linahitaji huduma yako ni service to your community. Service to your community. Service to your huduma kwa jamii yako. Very important. Na hapa ndio panapozaa mafanikio sasa. Nilikwambia hakuna mafanikio kama hakuna kitu unafanya. Mafanikio hayaji kwa kuomba tu alafu unakaa. Baada ya kuomba you have to think. Bwana Yesu asifiwe. Yes. You must sikia. Usiwaze njia za kupata hela. Hii ni kubwa, nikodolee macho itakusaidia. Don't think of the ways to make money. Instead, think of ways to provide solution to your community. Na ndipo hapo mafanikio yanazaliwa sasa. Usiwaze napigaje hela, waza na solve changamoto gani. Kama unataka mafanikio ya kweli, lazima uwaze changamoto ipi na suluhisha. Kwa sababu people pay you after you have provided a solution. Ukitafuta hela unakosa kusudi. You'll be going astray. Utapishana na purpose. Don't look for money. Create solutions. Leta majawabu kwenye jamii yako. Hallelujah. Hallelujah. Leta majawabu. Leta majibu. Fanya kitu. Naongea na watu mahali. Naongea na watu mahali. Naongea na watu mahali. Lazima uwe unafanya kitu. Lazima uwe unafanya kitu. Usiishie tu kuomba na kufunga. Unafunga, umefunga 21 zimeisha, ukafunga 40 za kwako peke yako zimeisha, umefunga 15 zimeisha, sasa hivi uko kwenye tatu kavu nyingine zimeisha, na hakuna idea yoyote unawaza. No, no, no. Hutaona mpenyo. Mimi sijui leo nimeamkaje tu, lakini ndio hivyo. Hivi kwanza nimelala hata kweli, lakini ndio hivyo. Yaani hakuna, nakwambia kweli, hakuna mpenyo kama hakuna kitu unafanya. Hata kama ni mhubiri, waza namna ya kuleta majawabu. Unahubiri nini? Kwa watu gani? What is your message? How are you reaching to those people? Ongea na watu mahali. Mimi nilikuwa nahubiri tu naandika maombi, naandika maombi, naandika maombi. Watu wengine hawakomenti, unashangaa umeposti maombi asubuhi mpaka saa 11 kuna like 4. Hawa wananichezea hawa. Kaacha yakawa kwenye kitabu. Nunua kitabu, usibabaishe. Hutaki kaa, kwa nini lazima? Naongea na watu mahali. Provide solutions. Sikia, Mhubiri 9:10 anasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako. Lolote. Maana yake hapa hatuchagui kazi. Maadamu sio zinaa, Maadamu sio kujiuza, maadamu uuzi vitu vya hovyo, uuzi madawa, uuzi pombe, uuzi mwili wako, tafuta cha kufanya. Lolote mkono wako ulipatalo kufanya, lifanye kwa bidii. Put your heart into the work. That is where you succeed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja akaenda kwa nabii. Kaenda kwa nabii kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Ni mke wa nabii, akaenda kwa nabii to do what? Ameenda na changamoto, mume wake amefariki, kamwacha na madeni. Kaenda kwa nabii, anamwambia mtumishi wako mume wangu amekufa na anayemdai amekuja kuchukua watoto. Nabii akamuuliza, okay, una nini nyumbani? Naongea na watu mahali. Amekuja kwa nabii kutaka maombi. Nabii akasema, no, issue yako sio ya prayer. Unahitaji kufanya kitu. Maombi hayaondoi madeni. Fanya kitu, pata hela, lipa madeni. Hii baba tunaomba tulifute deni, tunafuta kwa damu, tunafuta madeni, tunafuta. Tusidanganyane. Fanya kitu, lipa deni. Nabii akasema, una nini? Akasema, nina chupa kidogo ya mafuta. Akasema, sina kitu. Na hii ndio mind ya maskini wengi. Huwa anaona hamna kazi, hamna, nitafanya nini? Hamna kazi. Haya, kijana una miaka 25. Umekaa hapa unasema hamna kazi. Tembea mtaani kwako, umekaa kuna kaya 300 pale. Right? Gari la taka inapita mara hii kwa mwezi au mara mbili kwa wiki. Maana kuna taka zimekaa kule ndani mpaka zinavunda na ni kero kwa watu. Gari la taka likipita mara mbili, mara moja baada ya wiki mbili au mara moja kwa mwezi. Una miaka 25, una nguvu, huumwi, unashindwa kuchukua mkokoteni ukakusanya taka kila nyumba, ukapewa 10,000 10,000 kwa kaya, unashindwa. Siwezi kufanya kazi kama hiyo, mimi nina degree. Ayatembea kwa mguu. Lolote mkono wako ulipatalo lifanye kwa bidii. Sasa kanisa limejaa watu wa ajabu sana mpaka unashindwa hata kuelewa uwasaidieje. Wanakaa kwenye kuomba, kuomba, wanaomba, afu wakimaliza hawajiongezi, wanataka nauli. Yaani tena wewe uliongoza maombi wape nauli. Ai. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 13. Anasema tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi na waradisi, wakinena maneno yasiyowapasa. Unapokuwa hauna kazi unaanza kuwa mbea. When you have nothing to do, you be talking everything. Utaanza kuwa mchambuzi wa ibada. Leo umeona kama baba alikuwa amepoa hivi, alikuwa amepoa. Wewe ungepanda ungechangamka. Sababu huna kazi, unakuwa mvivu tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapokuwa kwa Yesu anakutarajia kujishughulisha. Become an answer. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 11. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 11. Anasema tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Na mimi ninawaagiza leo kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu, kafanye kazi ya mikono. Go and do something. Anza kitu. Oh, ajira zimechelewa, jitengenezee ajira. Kama hawakuajiri, jiajiri. Lazima uanze kuwa mjasiriamali, an entrepreneur. Kwa sababu sasa hivi kwenye ajira, jana nilikuwa naangalia mahali, nikatumia video fulani ya AI. Kuna mtu ametengeneza mashine ambayo inasafisha choo. Tobi, mashine ndugu yangu inafungua mlango yenyewe. Mashine haina mtu, inafungua mlango. International. Inafungua mlango, inaenda inafungua kile choo, inakiinua. Inachukua, yani inapakua yenyewe Inasugua, inachukua, inapuliza perfume yake, inasugua, ina flash, inatoka, inatoa mopa, inasugua. Mashine peke yake in a room. Manake hii mashine inaweza ikasafisha vyumba vyote vya hoteli, vyumba 300 bila kuchoka. Wewe inabidi muajiriwe 15. So hii mashine imefuta ajira za watu 10 na. So kama unangoja kuajiriwa, unaingia pabaya kwenye ulimwengu tulionao. Lazima uwaze to create something. Lazima uwaze kufanya kitu kitakachokulipa. I wish ningekuwa naongea na kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Efeso 4:28. Hili ndio neno Mungu amenipa leo na sibadilishi. This is the message for you. Umekuja kanisani kusikia hizi nondo. Get something. Efeso 4:28 anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Maanake ukishakuja kanisani, hata kama ulikuwa mwizi hauibi tena. You get something to do. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachia baraka. Sikize, kazi yako ndio a place of manifestation of the blessing. Alright, niangalie itakusaidia. Niangalie itakusaidia. Kitabu cha Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 8. Sema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako na katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Ataamuru baraka ije juu yako na juu ya ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. So baraka ya Mungu iliyo juu yako haiwezi kuonekana kama hakuna kitu unafanya. Na kushukia tena mstari wa 12, sasa Bwana atakufunulia hazina yake nzuri ambayo ni mbingu na kumwagia mvua kwa wakati. Bwana asifiwe. Na kubariki kazi za mikono yako, nawe utakopesha wala hautakopa. Nifuate, itakusaidia. Maana yake huwezi kukopesha wala usikope kama hujalima. Mungu anatoa mvua, wewe unatakiwa kulima. Kuna mwanangu hapa alishuhudia anasema kuna mahali ana shamba na mvua ilikuwa haijanyesha, na akawa amepanga kutafuta pesa apeleke watu wa kumwagilia. Akaja tukaomba, alitoa sadaka ya nabii. Baada ya kutoa sadaka ya nabii, mvua ikanyesha. Hallelujah. Maana yake imemsovia kulipa watu wa kumwagilia. Now Mungu anatoa mvua, alafu wewe unalima. Ukishalima unavuna. Hiyo ni kazi ya mikono. Ukishafanya kazi ya mikono, ukilima, ukivuna, ukauza, baada ya kuuza unakuwa na hela. So unakopesha wala haukopi. Kwa hiyo kuna maandiko mnayakiri vibaya, nitakuwa kichwa. Alafu anasema nawe utakuwa kichwa wala hui. Unakuwa kichwa wala hui mkia baada ya kuwa na kazi, shughuli inayokulipa. Ndio hapo haukopi bali unakopesha. Ukifika level ya kukopesha na sio kukopa, anasema utakuwa juu tu wala hui chini. Nafundisha kanisa hapa ndani. Sasa usikiri tu mimi ni kichwa na sio mkia. Huna mia, huna kazi, huna biashara, huna wazo. Umekaa tu pale utafikiri sanamu la bismini. Kuna sanamu imekaa posta pale imekaa hivi. Miaka nenda rudi inakaa hivi. Ukipita hata uikonyeze haigeuki. Kuna mtu na amekaa hivyo, akishamaliza maombi ya asubuhi anakunja miguu, anaangalia tamthilia. Na anaanza, yani udada ananikera huyu. Mwenzio anaingiza hela kwa kukukera, anaingiza hela, analipwa, amepewa simu ili acheze akere. Akitokea unasonya mpaka unawaza, yani natamani mtu hata amuue huyu. Wewe unatamani mtu amuue, yeye ndio huyu anaingiza hela, kila sini analipwa. Kama uko hapa ndani Na unasikia moyoni mwako, you feel kuna sense unasikia ndani kwamba nimesha expire kuwa hili eneo, nimesha expire kuwa kwenye hii hali. Njoo kwenye madhabahu. You feel in your spirit kama pastor, nasikia kama ndani nimesha expire kuwa hiki kiwango, nimesha expire hii level. I'm supposed to be far than where I am. Come to the altar, come to the altar, come to the altar. Baroshkepa erabashetendebo karadabasa. You feel in your spirit, I don't belong here.
Yes. Yes.
I don't belong in this level.
Yes.
I don't belong here.
Yes.
Unasikia ndani yako, no, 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 no. I don't belong here. I don't belong in this level. I can't be far. I can't go far. Naweza kuwa bora zaidi ya hapa. Come to the altar. Come to the altar. Njoo kwenye madhabahu kwa jina la Yesu.
Yes.
Nasikia kuomba maombi ya kukuhamisha kiwango.
Yes. Deal.
Nasikia kuomba maombi ya kukuhamisha kiwango.
Yes. Deal.
Chochote ambacho kimekushikilia kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye nia, kinakuachia, kinakutapika, kinakutapika.
Deal. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila cage uliojengewa leo inavunjika, inavunjika.
Ndio. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Minyororo iliyokushikilia inakatika, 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 inakatika.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mchana wa leo nimesikia neno lako, moyo wangu umeamka, ninaona nimechelewa, nasikia ndani yangu kuna mahali bora zaidi ya hapa napotakiwa kupaendea.
Baba yangu, Baba yangu. Baba yangu na Mungu wangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mchana wa leo nimesikia neno lako. Moyo wangu umeamka. Ninaona nimechelewa. Nasikia ndani yangu kuna mahali bora zaidi ya hapa napotakiwa kupaendea.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, nishike mkono, nishike mkono.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, nishike mkono, nishike mkono.
Chochote kinacho nikwamisha kiniachie, kiniachie, kiniachie kwa moto, kiniachie kwa moto, kiniachie kwa moto.
Chochote kinacho nikwamisha kiniachie, kiniachie, kiniachie kwa moto, kiniachie kwa moto, kiniachie kwa moto.
Tangu leo napoingia mwezi wa 9, mwezi wa kuzaa, ninaingia majira mapya, ninaingia majira mapya.
Tangu leo napoingia mwezi wa 9, mwezi wa kuzaa, ninaingia majira mapya, ninaingia majira mapya.
Sema mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwanamke mjamzito hubadilishwa jina na kuitwa mama wa mtoto.
Mwezi wa 9, mwezi wa 9, mjamzito ubadilishwe jina napoitwa mama wa mtoto.
Mwezi huu jina langu linabadilika.
Mwezi huu jina langu linabadilika.
Jina lolote ambalo nimekuwa nalo muda mrefu linabadilika, linabadilika, linabadilika.
Jina lolote ambalo nimekuwa nalo muda mrefu inabadilika, inabadilika, inabadilika.
Jina lolote ambalo nimekuwa nalo muda mrefu linabadilika kwa jina la Yesu.
Muda mrefu linabadilika kwa jina la Yesu.
Napokea jina jipya.
Napokea jina jipya.
Inua juu mkono wako kwenye sadaka tukaombe. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeliamini, nimelipokea. Napoenda kutoa sadaka hii, najiunganisha na nguvu ya hili neno. Kuanzia leo kiwango changu kimehama, sitarudi nilipokuwa, ila nitapanda zaidi ya hapo. Juu tu ndio fungu langu. Ikubali sadaka yangu kama kafara kwenye madhabahu yako, kairidhie na unibariki. Baba, asante. Kila ambaye anakutolea siku ya leo, Mungu yaone maisha yake. Kumbuka biashara za watu wako, kumbuka kazi zao, kumbuka maisha yao. Walio wagonjwa ukawaponye kabisa, wenye madhaifu mbalimbali ukayaondoshe. Kubali matoleo yetu e Mungu, na yakawe harufu nzuri ya manukato mbele zako, katika jina la Yesu, amen. Basi watakuelekeza ushers, njoo umtolee Bwana na Mungu akubariki.
Naamini kabisa umebarikiwa na somo la leo na maisha yako yatabaki jinsi yalikuwa baada ya siku ya leo. Kama ni mgonjwa pale ulipo, weka mkono penye maumivu niweze kuomba na wewe katika jina la Yesu. Mateso yako yakakome kwa jina la Yesu, maumivu yako yakome. Kila hali ya kuonewa na nguvu za giza na mapepo na ikemea kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maumivu ya kifua, maumivu ya kichwa, maumivu ya moyo, shida ya moyo, mapafu, figo, ini, miguu kupooza, vikuachie kwa jina la Yesu. Pokea uzima pale ulipo
Katika jina la Yesu Kristo, maisha yako yageuzwe tangu leo, hautabaki jinsi ulikuwa, kwa jina la Yesu, amen. Inawezekana hujampa Yesu maisha yako, hujawahi kuokoka. Nikupe nafasi hii, omba sala pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mwenye dhambi anayehitaji wokovu, naomba unisamehe. Ingia moyoni mwangu, ufanye makao na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuamini, ninakupokea, ninakukubali. Tangu leo nimeokoka kwa jina la Yesu, amen. Kwa kusali sala hii umesamehewa. Mungu akubariki sana. Tuandikie kupitia namba kwenye screen. Sisi ni New Day Church International, tunapatikana Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam. Na unaweza kufika kanisani kwetu. Ratiba za ibada ni kila siku ya Jumanne saa 11:30 jioni ni shule ya ufahamu. Ijumaa saa 11:30 jioni pia ni ibada ya maombi, maombezi na ukombozi. Na Jumapili saa 4 asubuhi ni ibada ya Kiswahili. Karibu sana na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano tumia namba kwenye screen, tuandikie. Mungu akubariki na kupenda. See you next time.
Hallelujah. Amen.
Habari rafiki. Katika maisha kila mtu anatamani kuwa na jambo la kukumbuka. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 43 na mstari wa 18 na 19 kwamba msiyakumbuke mambo yaliyopita, nitafanya jambo jipya. Mwezi huu tuna September to remember. Kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 10 tuwe tunaupokea mwezi wa 10 na kuuacha mwezi wa 9. Mungu atakufanyia jambo ambalo utalikumbuka maisha yako yote. Mwaka huu hautapita bure. Tukutane New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, kuanzia saa 9 alasiri. Ni Jumatano mpaka Jumapili. Tutakutana, mbingu zitatikiswa na anga litaachilia jambo lako. Usikose kushiriki. Naitwa Mtume Nick Shaboka Jr, niko na Pastor Rose Shaboka. God bless you.
Amen.